Mbunge wa Emurrua Dikirr Joana Ng'eno ambaye aliachiliwa jana usiku na polisi katika kituo cha polisi cha Ololulunga baada ya kutiwa nguvuni katika soko la Kimogor, anadai kuwa hana hatia yoyote. Alikamatwa kwa tuhuma za kuandaa mkutano bila ya kibali. Hata hivyo, mbunge huyo ameapa kuendelea na mikutano sawa na BBI, akidai kuwa anahamasisha jamii ya Wakipsigis kuhusu ripoti ya BBI na marekebisho ya katiba kwa mujibu ya matakwa yao.
These people are getting these laws ati lazima ujulishe polisi, lazima nijulishe polisi, kwani ninaenda Somalia ndio niitishe polisi wanipe security? We are in Kenya, my friend, hakuna mahali Kenya hii hatuwezi tembea. So kama askari watakuwa wanataka kunifunga, wajitayarishe, wanifunge, wanifungulie, wanifunge, wanifungulie. Mi siwezi choka, kwa sababu mpaka mwishowe lazima tu collect views kutoka wananchi ambao walifungiwa nje huko Narok.
It is unfortunate when we have people speaking, members who have been elected, bringing division among our people. It is so unfortunate. And that is not the BBI that we are supporting as Kalenjin community, as Kipsigis in particular. We are supporting BBI and we want our voice to be heard. So we will be meeting, we will also be organizing for meetings, for rallies, where we will open this document to debate, and we will also be presenting our views to the committee that was appointed by His Excellency the President, so that our views, our concern of our people, our community can also be captured.